Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.
Wadau wasikilizaji kwamba Bodi ya Mikopo ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Bodi ya Mikopo ya mwaka 2004, sheria namba 9, ile sura ya 178. Na Bodi ya Mikopo ilianzishwa kwa majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni kusimamia mchakato mzima wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wahitaji. Lakini jukumu la pili ni kusimamia ukusanyaji na urejeshaji wa mikopo iliyoiva ambayo imetolewa na serikali kwa wanafunzi kuanzia mwaka 1994. Kwa hiyo haya ndiyo majukumu makubwa mawili yaliyopewa taasisi hii ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Sasa katika eneo kubwa tunalolitoa kwa wanafunzi ambalo limechukua picha kubwa ya Bodi ya Mikopo ni utoaji wa mikopo. Sasa ili mwanafunzi apatiwe mkopo, kuna sifa na vigezo ambavyo vinazingatiwa ili mwanafunzi aweze kuomba mkopo na awe na sifa ya kupangiwa mkopo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sifa za jumla ambazo kila mara zinaainishwa katika mwongozo wa utoaji wa mikopo unaotolewa kila mwaka wa masomo unapoanza au mwaka wa fedha. Sasa tunapozungumza ni mwaka wa masomo 2025 2026 ambapo mwongozo umekwisha kutolewa kwa categories tofauti tofauti. Tunafahamu Bodi ya Mikopo huduma yake kubwa ni mkopo na imegawanyika katika ngazi tofauti tofauti. Kwa kwanza tunazungumzia ngazi ya stashahada ambayo ni diploma. Tunazungumzia mkopo wa elimu ngazi ya shahada ya kwanza kwa maana ya bachelor degree. Tunatoa mkopo ngazi ya masters, lakini pia PhD na wanafunzi wanaokwenda kusoma katika shule ya sheria. Kwa hiyo miongozo hii inatolewa ikiwa inaangalia maeneo haya yote ya utoaji wa mikopo. Sasa sifa za jumla ambazo zinatumika kumpangia mwanafunzi mkopo, ya kwanza ni awe Mtanzania. Sifa ya kwanza ni awe Mtanzania. Sasa taarifa hizi za Utanzania tunazithibitisha kutoka kwenye mamlaka mbalimbali, mojawapo akiwa ni RITA, kwamba mtu aliyezaliwa ndani ya nchi watathibitisha zile taarifa, lakini pia tuko na NIDA. Kwa ni mamlaka ambazo tunashirikiana nazo katika mchakato wa utoaji wa huduma ya mikopo. Sifa nyingine ni kwamba mwanafunzi muhitaji wa mkopo anapaswa kuomba mkopo kupitia mfumo wa maombi ya mkopo unaosimamiwa na Bodi ya Mikopo. Mfumo huu ni maarufu kwa jina la OLAMS, yani Online Loans Application Management System. Ndio mfumo ambao unatumika katika mchakato mzima wa uombaji wa mikopo. Lakini sifa nyingine ya tatu ni udahili, kwamba mwanafunzi mhitaji wa mkopo lazima apate udahili kwenye chuo kinachotambuliwa na serikali. Sasa udahili unasimamiwa na wadau, ndio maana tuko na NACTVET ambaye anasimamia udahili wa wanafunzi wanaokwenda kusoma ngazi ya stashahada au diploma. Lakini tuna mamlaka nyingine ambayo inasimamia wanafunzi wanaodahiliwa kwenye vyuo vikuu hapa nchini ambao ni TCU. Kwa lazima mwanafunzi apate udahili kwenye vyuo vinavyotambulika na mamlaka hizi ndani ya nchi, anapata sifa ya kuomba mkopo.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.